Bwana, wewe ni shabiki wa Simba tunajua.
Ndio.
Na juzi tumeona Simba wamepigwa 5 na Yanga 5-1, lakini kitu ambacho kimeibuka sasa hivi mashabiki wa Simba hawataki viongozi wao.
Ndio.
Wewe ukiwa kama mdau na nakuona una perform na Ally Kiba siku ya Simba Day, ngoma yake na Ally Kiba ya Simba ile mnyama. Wewe una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba na umeipokeaje hiyo?
Mimi kwanza ni mwanachama wa Simba. Niwaambie wanachama wenzangu, hawa wanaongea kwanza sio baadhi yao sio wanachama au mashabiki wa Simba. Tunajua kuna watu wanatumiwa ili kusambaza hizi taharuki kwa mashabiki halali wa Simba wanaoipenda Simba. Mshanipata? Tumeshafuatilia hata baadhi ya vyombo vya habari vinavyotumika kusambaza hizi hujuma kuwa wewe humtaki Mangungu, humtaki Try Again, wao ndo wanacheza. Try Again ameplay part yake, ameletewa taarifa, bwana tunataka mchezaji huyu, yeye katoa hela, kamwambia rais toa hela, ametoa hela, wamesajili, wamemaliza. Mangungu mwenyekiti wa wanachama amechukua hoja zenu, amezipeleka tayari klabuni, zinafanyiwa kazi. Leo wanachama matawi yote yamekuwa yanatambulika tena kiteknolojia kisasa. Mnataka wafanye nini? Pati mliokuwa mnaitaka kaiplay part yake vizuri, amewacha. Simba ilikuwa inafanya vizuri, tumemtoa nani, Horoya anaitwa, tulimfunga ndani nje. Mbona hawa wanaongea sasa hivi hawajatoka kusimama kusema mwenyekiti hongereni sana, na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mheshimiwa Salim Try Again hongereni sana mlichokifanya kikubwa. Kwa nini hamjatoka? Kwa hiyo Simba ikifanya vizuri ya kwenu wote na mnakaa kimya. Simba ikifanya vibaya toka. How comes? Lazima tuweke respect. Miongoni mwa watu wanaofanya kazi kubwa sana, tuheshimu sana bodi ya wakurugenzi ambayo imeundwa na wadau wengine ambao wameteuliwa na rais wa heshima wa Simba Mheshimiwa Mo Dewji, ambao wameteuliwa wapo kwenye bodi. Ile bodi inafanya kazi kubwa sana kwa weledi na tuna watu wenye IQ kubwa sana. Na kukumbusha tu, yoyote mwanachama au mtu yoyote ambaye anamnyoshea kidole Mangungu na anayemnyoshea kidole Salim Try Again, natoa onyo. Nitakufanya kitu kibaya, hii nchi inishangae. Natoa onyo, natoa siku mbili, kama una content yako ishushe. Umekaa unaanza kuwatukana viongozi wetu, unawakebehi. Nakwambia endapo Simba ilikuwa inafanya vizuri ulikuwa unakaa kimya, basi endelea kukaa kimya Simba inafanya vibaya. Na hii ni mpira. Wewe kama hujui football ndio utapiga kelele. Anayejua football huwezi kunyoshea kidole matokeo kama haya. Hii ni football. Manchester juzi tumepigwa ngapi? Juzi tumepigwa ngapi na Man City?
4-3.
Na juzi tena tukaja tukachezea tena.
Na Man City.
She, this is football.
Kwa
Lazima uheshimu management.
Simba walifunga kihalali na Yanga.
That's it, football ni mpira. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Mpira ni mchezo wa wazi, sio mchezo kama Mwambino kujificha ficha. Ule ni mchezo wa wazi. Umefanya mistake unaadhibiwa. Kikubwa wachezaji wetu waongeze umakini uwanjani. Full stop. Mbona sisi tukiwafungaga watu 5-4, wale watu hawalalamiki? Sisi ndio tukifungwa tulalamike. That's football. Na waonya wale wanaojiita mashabiki. Shabiki wa Simba lazima uwe mpokeaji mazuri yako mabaya yako. Tusubiri, bado tuna nafasi kubwa ya kuchukua ligi kuu, tuna nafasi kubwa bado tunashiriki Champions. Kwa hiyo tukae kwa mshikamano wakati huu, tuishike, tuwaombe viongozi wetu wazidi kuwa na mshikamano na sisi tuwe na mshikamano, tuweze kuisogeza timu mbali. Nawaambieni msimu huu ubingwa bado upo mikononi mwetu, mweupe mweupe kabisa.
Sasa ilisikika kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamesimamishwa kwa rushwa, hujaisikia?
She, hakuna mchezaji aliyosimamishwa. Hizo ni tuhuma radio mbao zinaongea pembeni, zinataka kutuondolea morali wa wachezaji wetu. Na ndio maana mmeona hata jana tumepoteza mchezo ule, tumedraw, kwa sababu sisi wenyewe tunachangia kupoteza morali ya wachezaji wetu. Hizi rumors mbaya mbaya za kusema huyu kasimamishwa, huyu anahojiwa, huyu, zinaondoa morali. Sawa sawa, leo mimi nije kutangaza hapa, nifike hapa niambie bwana Mwijaku nasikia unasimamishwa. Unafikiri nikiwasha mic nitaongea vizuri? Sitaongea vizuri. Kwa sababu roho yangu itakuwa ina shauku. Kwa nini tuna raise issue ambazo sio nzuri? Mimi natoa onyo. Nitafanya kitu kibaya, nitakuja kushangaza ulimwengu. Wanaojiita wazee wamekaa pale, vijana wana njaa, wamepewa sijui 200 200, wanaanza kulopoka, oh, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Salim Try Again.
Nani anayefanya kazi hiyo?
Kazi ya nini?
Hiyo kuwapa watu hela.
Oh, wewe hujui? Hujui? Na nitaweka wazi, nitakuita kuweka wazi, nafanya research yangu ya mwisho. Wanapewa hela, wana njaa. Mtu unapewa 3000 kilo 3 ya mchele, unaweza kaa unamtukana Try Again, unamtukana Mangungu, unasahau mazuri aliyofanya Mangungu, unasahau mazuri aliyofanya Try Again, unasahau mazuri aliyofanya Masud.
Sasa watu watasema, utawaambia nini kama watasema labda wewe umelipwa ili wa defend?
Mimi no, mimi si kwani mimi sijaumia yale magoli. Niliumia. Niliumia. Lakini unaangalia that is football, ushabiki kweli wa mpira, huwezi kuropoka ropoka ovyo. Mpira ulivyofunika mwanaharamu, funika kombe, mwanaharamu apite. Tunaendelea mbele.
Naomba nimwachane ndugu yangu.
Nashukuru sana Bongo.